Jamani, wanaume mpo? Wanaume mpo? Niungane na wale waliosema jamani, hiki ni kipindi cha wanaume sasa kupima ukimwi. Tulikuwa na balozi wetu Waziri Mkuu ametuwakilisha vizuri sana kuhakikisha kwamba kuhamasisha wanaume wanapima, lakini wanaume bado hawapimi, wanatupimisha sisi wanawake. Wanaume wengi wanaishi na virusi, lakini wanakuwa wanatuficha, saa nyingine wanameza dawa hatuelezi, wanaweka sehemu nyingine. Kwa hiyo niombe kwa kweli kupitia bunge hili leo hii tuhamasishe wanaume wote wakapima, na tuanze na wabunge wote wanaume, muwakilishe wanaume wenzenu kwenye majimbo yenu, kwa sababu maambukizi mapya ni asilimia 40, utakuta kwamba asilimia 80 ni watoto wa kike. Sasa niseme kwamba unaona kwa watoto wa kike wengi wanaambukizwa kwa sababu pia wanabakwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wa Iringa tuna kesi zaidi ya 400 wamebakwa. Kuna mmoja alibaka mwanaume, watoto 7 wamebakwa siku moja, mtu mmoja siku moja. Kwa hiyo kwa kweli niombe kabisa, pengine hata sheria ije, hata ikiwezekana kwa kweli sasa iangaliwe. Kule China watu wakiiba wanauawa, lakini sasa hawa sijui tuangalie adhabu gani, manake kitu kinachosababisha watoto wetu wabakwe kiangaliwe vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema kwamba nyumba ni choo. Sasa kulikuwa kuna kampeni ile ya kuhamasisha vyoo bora vijengwe kwenye vijiji vyetu. Hii ilikuwa inasaidia kwamba tunapokuwa na vyoo bora inasaidia hata maambukizi yale ya katika maji, kwa sababu bado kwenye vijiji wananchi wanatumia maji ya kwenye mabonde, kwenye mito. Kwa hiyo unakuta maambukizi yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo nikuombe waziri mwenye dhamana uhakikishe kwamba ile kampeni inaendelea, kwa sababu bado kuna kaya hazina vyoo bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee kuhusu bima ya afya. Kusema kweli, mi niombe, naona leo wameongelea kuhusu bima ya afya, lakini niombe bima ya afya iongeze wigo wa matibabu. Kuna magonjwa ambayo yanawatesa sana wananchi, hasa magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa. Unaona wananchi wanatumia pesa nyingi sana, wengine ni watumishi tu wa kawaida, wengine hata sio watumishi. Unaona bima zile bado hazimwezeshi huyu mgonjwa kwenda kutibiwa kwenye hospitali zetu, na wamekuwa wakipata shida, na wanakuwa wakienda kule kwenye matibabu wanatakiwa watafute nyumba za kupanga. Kwa hiyo niombe serikali yetu hii iangalie wanyonge hawa ambao kwa kweli mara nyingi wamekuwa wakipata mateso makubwa.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 55.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.